Na sisi hatuna msaada kwa ajili yake, tena hatuna huruma kwa ajili yake. Nasema hatuna huruma kwa ajili ya yeyote aliyeandaa upanga kwa ajili yako. Yeyote aliyeandaa upanga kwa ajili ya kazi yako hatuna huruma naye. Aliyeandaa upanga kwa ajili ya watoto wako hatuna huruma naye. Aliyeandaa upanga kwa ajili ya masomo ya watoto wako hatuna huruma naye. Ataanguka na kuangamia katika jina la Yesu. Ataanguka na kuangamia katika jina la Yesu. Kwa nini? Kwa sababu umekubali na kutii wito wa Bwana. Haleluya. Tunaendelea na mafundisho yetu, kuachiliwa kutoka kwenye vifungo vya uovu. Sema vifungo vya uovu. Sema vifungo vya uovu. Kitabu kile cha Nabii Isaya sura ya 58 mstari ule wa 6. Nabii Isaya sura ya 58 mstari wa 6. Maandiko anasema, je, saumu niliyoichagua sio ya namna hii, kufungua vifungo vya uovu, kuzilegeza kamba za nira, kuacha huru walioonewa, na kwamba mvunje kila nira. Mungu anasema hii ndiyo funga aliyoichagua. Umejitoa, umeacha kazi zako, umekuja kwa Bwana, umefunga biashara zako, umefunga kula na kunywa angalau kwa masaa haya uliyeko mahali hapa, umefunga hiki na kile kwa ajili ya jambo fulani, na Mungu anasema anatamani sana ungefanya hivyo kwa ajili ya kufungua vifungo vya uovu. Vifungo vya uovu. Na kama tulivyosema, uovu ni ubaya. Uovu ni ubaya. Uovu ni ubaya. Kwa hiyo kifungo chochote cha ubaya kilichoko kwenye maisha yako, Mungu anataka kifunguliwe. Kamba za nira za hicho kifungo Mungu anataka zilegezwe. Lakini Mungu anataka hiyo nira ya hicho kifungo cha uovu ivunjwe kabisa, ili uweze kuwa huru, uweze kuachiliwa, uweze kwenda katika uhuru wake. Mungu ni mwema, na wema wote watokana na Mungu. Wema wote watokana na Mungu, na Mungu ni mwema. Uovu watokana na Ibilisi, na Ibilisi ni muovu. Kwa hiyo vifungo vya uovu ni vifungo vya Ibilisi. Vifungo vya uovu ni vifungo vya shetani. Vifungo vya uovu ni vifungo vya yule muovu, yani Ibilisi. Vifungo vya uovu ni sababu ya mabaya yanayokupata au mabaya unayoyatenda. Ukiwa kwenye kifungo cha uovu, ni ama utakuwa mwepesi kufanya uovu au kufanya ubaya, au itakuwa ni wepesi uovu au ubaya kufanywa dhidi yako. Mtu aliye kwenye kifungo cha uovu ni rahisi yeye mwenyewe kutenda uovu, ni rahisi kuvunja sheria ya Mungu, ni rahisi kuvunja amri ya Mungu, ni rahisi kuvunja maelekezo ya Mungu ambayo ni mema. Mungu ni mwema na amri zake ni njema. Mtu aliye kwenye kifungo cha uovu ni rahisi sana kutendewa mabaya. Na nilisema uovu unaweza ukahusika na kuvunja au kupungukiwa na maadili, kuvunja sheria za maadili, kukiuka maadili ambayo yamewekwa na Mungu au yamewekwa na mamlaka yoyote halali iliyo juu yako. Imeweka maelekezo ya haki au amri ya haki, alafu unaivunja. Huo ni uovu. Lakini kwa hiyo nimesema uovu una sura moja ya kwamba uvunjifu, kuvunja amri, kuvunja sheria, kuvunja taratibu halali zilizowekwa na mamlaka, kuvunja, na hilo sasa linakuwa ni kosa la kimaadili, ukosefu au uvunjifu wa sheria za maadili. Lakini pia uovu inaweza ikawa ni jambo lolote Linaloleta uharibifu, jambo lolote linaloleta uharibifu au linaloangamiza uumbaji wa Mungu, hilo jambo pia linaweza kuwa ni uovu. Kwa jambo lolote ambalo linaleta uharibifu au linaleta mateso, linaleta maumivu kwenye uumbaji wa Mungu, jambo hilo linaweza pia likaitwa uovu. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo uovu unaweza pia ukawa ni janga. Janga wakati mwingine uovu unaweza ukawa ni janga fulani, au hata mafuriko yanaweza yakasababisha uovu, yakaua watu, yakaharibu mali, yakaharibu vitu, yakaharibu kazi za watu, miundombinu mbalimbali ikaharibiwa kwa sababu ya mafuriko au kiangazi inapotokea kwamba labda kuna jua limekuwa kali kupita kiasi, sasa mifugo na watu wanakosa chakula, mifugo inakosa malisho. Jambo hilo pia linafafanuliwa kama maana ya uovu. Kwa hiyo uovu unaweza ukawa ni kuvunja maadili au kuvunja amri au sheria, au uovu unaweza ukawa ni kutendeka kwa jambo lolote ambalo linaleta maumivu au uharibifu au kuangamivu kwenye uumbaji wa Mungu. Kwa hiyo Mungu anataka atufungue kwenye vifungo vyote vya uovu. Haleluya. Haleluya. Ndio maana anatamani kiasi cha kusema unaweza hata ukafunga kula, ukafunga kunywa, au ukafunga kitu hiki au ukafunga kitu kile, ukafanya hiki na kile, ili uweze kufunguliwa kwenye vifungo vya uovu. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa sababu yuko tayari na anatamani sana kumfungua kila mmoja wetu, na siku ya leo ni siku nyingine ya kufunguliwa kutoka kwenye vifungo mbalimbali vya uovu katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Kwa hiyo ajenda yetu ya leo ni kufunguliwa kutoka kwenye vifungo vya uovu, kuachiliwa kutoka kwenye vifungo vya uovu kwa damu ya Yesu Kristo. Sema kwa damu ya Yesu Kristo. Sema kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu Kristo. Damu ya Yesu Kristo inayo nguvu ya kipekee sana ya kufungua au kuvunja au kukuondoa kwenye vifungo vya uovu. Damu ya Yesu Kristo. Sema damu ya Yesu Kristo. Sema damu ya Yesu Kristo. Fungua kile kitabu cha Ufunuo sura ya 5. Kitabu cha Ufunuo sura ya 5. Kitabu chetu cha Ufunuo sura ile ya 5. Na tuangalie kuanzia ule mstari wa kwanza. Ufunuo sura ya 5 kuanzia ule mstari wa kwanza. Kisha nikaona katika mkono wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi kitabu kilichoandikwa ndani na nyuma, kimetiwa muhuri 7. Nikaona malaika wenye nguvu akihubiri kwa sauti kuu, ni nani astahilie kukifungua kitabu na kuzivunja muhuri zake? Wala hapakuwa na mtu mbinguni wala juu ya nchi wala chini ya nchi aliyeweza kukifungua hicho kitabu wala kukitizama. Nami nikalia sana, kwa kuwa hapakuonekana mtu astahilie kukifungua hicho kitabu, astahilie kukifungua hicho kitabu wala kukitizama. Na mmojawapo wale wazee akaniambia, usilie, tazama simba aliye wa kabila la Yuda, shina la Daudi, yeye ameshinda apate kukifungua kile kitabu na zile muhuri zake 7. Nikaona katikati ya kile kiti cha enzi na wale wenye uhai wanne, na katikati ya wale wazee mwana kondoo amesimama, alikuwa kana kwamba amechinjwa, mwenye pembe 7 na macho 7, ambazo ni roho 7 za Mungu zilizotumwa katika dunia yote. Akaja akakitwaa kile kitabu katika mkono wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi. Hata alipokitwaa kile kitabu, hao wenye uhai wanne na wale wazee 24 wakaanguka mbele ya mwana kondoo, kila mmoja wao ana kinubi na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato ambayo ni maombi ya watakatifu. Nao waimba wimbo mpya wakisema, Wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kukifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukanunua, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa, ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi. Nikaona nikasikia sauti ya malaika wengi pande zote za kile kiti cha enzi na wale wenye uhai na za wale wazee, na hesabu yao ilikuwa 10,000 mara 10,000 na elfu mara elfu, wakisema kwa sauti kuu, astahili mwana kondoo aliyechinjwa kuupokea uweza na utajiri na hekima na nguvu na heshima na hekima na nguvu na heshima na utukufu na baraka, na kila kiumbe kilichoko mbinguni na juu ya nchi na chini ya nchi, juu ya bahari na vitu vyote vilivyomo ndani yake, nalivisikia vikisema, baraka na heshima na utukufu na uweza una yeye aketie juu ya kiti cha enzi na yeye mwana-kondoo hata milele na milele. Na wale wenye uhai wanne wakasema amina, na wale wazee wakaanguka wakasujudu. Haleluya, haleluya. Anasema habari, akamuona mwana kondoo. Sema akamuona mwana kondoo. Anasema akamuona mwana kondoo. Hii ni maneno anayotuambia mtumishi wa Mungu Yohane. Anasema alikuwa katika maono, na akasema akaona malaika wenye nguvu. Akaona malaika wenye nguvu wakihubiri kwa sauti kuu, nani astahilie kukifungua kitabu na kuzivunja muhuri zake? Kufungua kitabu. Haleluya. Na huyu ni Yohana alikuwa anaona, Biblia inatuambia kwamba nikaona katika mkono wa kuume wa yeye aliyeketi juu ya kiti cha enzi kitabu kilichoandikwa ndani na nyuma, kimetiwa muhuri saba. Akaona kitabu kilichoandikwa kimetiwa muhuri saba, na akatambua kile kitabu kinahitaji. Baada ya yule malaika akatoka akasema, kitabu hiki ni nani atakaye kifungua na atakayevunja hizi muhuri? Na Biblia inasema, Yohana anasema kwamba nami nikalia sana, kwa kuwa hapa kuonekana mtu astahilie kukifungua hicho kitabu wala kukitizama. Na mojawapo wale wazee akaniambia, usilie. Haleluya, haleluya. Vifungo ni sababu ya watu wengi kulia. Vifungo ni sababu ya watu wengi kulia. Vilio vingi vinavyoendelea kwenye maisha ya watu ni kwa sababu ya vifungo vya uovu. Vifungo vya uovu. Tamefungwa eneo fulani, likifungwa manake mahali hapo ni mateso, mahali hapo ni mahangaiko, mahali hapo ni vurugu, mahali hapo kama wamefunga eneo lako la uchumi, manake kupata uchumi wako unakuwa kwenye shida, kupata fedha ni shida, kupata mahitaji ni shida. Kwa hiyo umefungwa kiuchumi, umaskini unakutesa, huwezi kupata mahitaji yako, na hata ukiyapata si kwa kiwango na kwa wakati ambao umehitaji. Kwa hiyo watu wengi kwenye maisha, watu wengi tunaowaona hata tulivyokaa hivi, kuna vilio viko ndani ya watu. Kama haulii kwa sababu ya fedha, au kama haulii kwa sababu ya uchumi, yamkini unalia kwa sababu ya afya. Kama haulii kwa sababu za afya, yamkini unalia kwa sababu ya mahusiano. Kama haulii kwa sababu ya mahusiano, inawezekana unalia kwa sababu ya masomo ya watoto wako. Kama haulii kwa sababu ya watoto wako na tabia zao, inawezekana unalia kwa sababu ya mume wako au mke wako na tabia yake. Kama haulii kwa sababu ya mke wako au mume wako, inawezekana unalia kwa sababu ya baba yako au mama yako kwa kile anachokipitia. Kama haulii kwa sababu hicho, inawezekana unalia kwa sababu ya ndugu yako fulani na hali ya maisha aliyo nayo, hali ya maisha yake, familia yake. Kwa hiyo kila mtu kwa namna moja au nyingine anacho kilio fulani kinachoendelea kwenye maisha yake, na kwa sababu analia, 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 sababu ya kulia ni vifungo. Mambo mengi, sema, mwambie jirani yako, mambo mengi ni vifungo vya uovu. Vifungo vya uovu. Mwambie mambo mengi yanayokuliza. Mgeukie jirani yako, mwambie jirani, mambo mengi yanayokuliza, yanayosababisha ulie ni vifungo vya uovu.
Na anaposema vifungo vya uovu sina maana wewe ni muovu, ingawa pia inawezekana ukawa muovu. Haleluya. Ukumbuke tulikotoka. Nimesema kifungo cha uovu kinaweza kikawa kwenye maisha yako kikakusababisha wewe kufanya uovu, au kifungo cha uovu kinaweza kikawa kwenye maisha yako na sio kwamba wewe unafanya uovu, lakini kinasababisha ufanyiwe uovu. Tunaelewana? Kwa hiyo unaweza ukawa unalia kwa sababu ya kifungo cha uovu, kwa sababu ya yale unayoyafanya yaliyo maovu, unayoyasema yaliyo maovu, unayoyawaza yaliyo maovu, au unayotendewa au unayosemewa. Kuna watu wanalia kwa sababu ya maneno yanayosemwa na watu juu yao. Watu wanavyomsema sivyo, watu wanavyomjadili kwenye mahali pake pa kazi au nyumbani kwake au kanisani kama hivi, au kwenye eneo lako la biashara au majirani zako wanavyokusema. Kwa hiyo kwa sababu ya vile unavyosemwa unalia, unahangaika, unapata mateso ndani yako. Kwa hiyo vifungo hivi vya uovu ni vinaongoza kwa kusababisha vilio kwenye maisha ya wanadamu. Na Biblia inatuambia Yohana akatizama akaona kifungo, kitabu kimefungwa. Na alipotizama akaulizwa, nani astahilie kufungua kitabu hiki na muhuri zake? Hakuonekana. Kwa sababu hakuonekana, Yohana akaanza kulia kwa sababu hajaonekana mtu, hayupo mtu wa kufungua kile kitabu. Unaweza ukalia kwa sababu kuna kulia kwa namna mbili. Unaweza ukalia kwa sababu, kwa mfano, ngoja niseme hivi, mtu anaweza akawa ana njaa, na njaa kali, njaa kali, hajala, ana njaa, mwambie jirani yako ana njaa, na kwa sababu ya njaa analia. Sasa anaweza akawa analia kwa sababu anataka chakula, analia yale maumivu ya njaa, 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 anatamani apate chakula ale ashibe, ile njaa ishe. Lakini kuna mtu mwingine ana njaa, analia aondokane na tatizo la njaa, apate njia ya kutoka, kuondokana kabisa na habari za njaa. Kwa hiyo kuna mwingine analia, anataka hata aletewe tukamkate tukatulize ile njaa. Kwa hiyo kilio alicho nacho ni kwa ajili ya kutuliza ile njaa. Lakini kuna mwingine anaweza akawa analia kwamba Mungu, ninatokaje, ninaondokanaje na tatizo hili la njaa, ninatokaje kwenye hichi kifungo cha njaa. Sasa vilio vya hao watu wawili vina matokeo tofauti, vina matokeo tofauti. Yule anayelia ana